Tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu yani Oktoba 28, 2020, kumekuwa na wimbi kubwa la kukamatwa kwa viongozi wa chama cha upinzani, especially wa chama kikuu cha upinzani yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani CHADEMA, pamoja na viongozi wa chama cha ACTWazalendo. Ilianza kwa kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo yani bwana ama Mheshimiwa Mbowe, Freeman Mbowe, then ikafuatia aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo yani Tundu Antipas Lissu. Tundu Lissu alikamatwa katika balozi za yani Umoja House katika balozi za Ujerumani, huku wakimshutumu kwamba alikuwa akitaka kutoroka ama alitaka kiondoka akiomba firi aidha aende nchi za Ujerumani ama nchi za magharibi huko. Ndipo alipokamatwa na jeshi la polisi na kupelekwa Central, ambapo maafisa wa ubalozi wa Ujerumani walifuatilia gari hiyo na ndipo baadaye baada ya muda kidogo aliachiliwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa kwa maelezo yake yeye alisema alienda ubalozi huo wa Ujerumani kutafuta hifadhi kwa sababu maisha yake yamekuwa katika utata. Hii ni baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu tarehe 28, huku akidai kwamba ama akituhumu kwamba amekuwa akitishiwa amani, hivyo alikuwa anatafuta amani yake, na ndipo alipoamua kwenda kuomba ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania. Sasa jana alikamatwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, yani hapa namuongelea Godbless Lema. Godbless Lema alikamatwa nchini Kenya, huku wakidai kwamba ametorokea nchini humo na ameondoka Tanzania bila vibali maalum. Sasa yeye ama mwanasheria wake ametetea kwamba Bwana Lema ameondoka nchini Tanzania kwenda kutafuta mahali pa kukaa huko Kenya, huku akidai kwamba Tanzania amekuwa akitishiwa amani, hivyo ameamua kuondoka kwa ajili ya kulinda amani yake ama kulinda amani yake yeye na familia yake. Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha alikanusha taarifa hizo na kwamba yeye kama mkuu wa usalama wa mkoa hajapata taarifa zozote kwamba Bwana Lema amekuwa akifuatiliwa na watu ama amekuwa akitishiwa amani, sababu yeye ama polisi walitakiwa kuripotiwa mapema kwamba Lema alitakiwa ripoti polisi kwamba anatishiwa amani, hivyo angepewa usalama ama angehakikishiwa usalama yeye kama mwananchi na raia wa Tanzania, especially mwanasiasa huyo nguli. Sasa leo pia amekamatwa Lazaro Nyalandu. Huyu mara kwanza kipindi cha mwanzo kabla ya Tundu Lissu alikuwa ikisemekana kwamba yeye ndiye atakayegombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Huyu pia alikuwa kada wa CCM, ni alihamia CHADEMA na pia alikuwa mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika jimbo moja huko Singida. Sasa huyu amekamatwa katika boda za Namanga kwa madai kwamba alikuwa akitorokea Kenya na hakuwa na vibali. Watu wanazungumzia hakuwa na vibali. Watu wanazungumzia kwamba huenda wanasiasa hao nguli ama wapinzani hao wamekuwa na malengo ama mikakati yao binafsi ambayo inawafanya wengi kuondoka nchini, especially kwenda nchi za jirani kama Kenya na nchi nyingine hizo, huku wakidai kwamba inawezekana ile baada ya kufelishwa kwa maandamano yao ambayo yalikuwa afanyike last week ama wiki iliyopita tarehe 3, sasa wameamua kwenda nje ya nchi na kufanya mikakati yao huko ama kupanga mikakati yao huko. Lakini wao wamekuwa wakitoa maelezo tofauti, ambapo wao wamesema ni kutafuta usalama wa maisha yao, sababu wamekuwa wakitishiwa maisha nchini Tanzania. Lakini comment za watu zimekuwaje? Comment za watu wanasema kama ni kutafuta usalama, wangekuwa wanatafuta usalama pamoja na familia zao, ama wangefuata taratibu ama vibali vyote, kuchukua kuwa na vibali vya kusafiri nje ya nchi. Lakini